Hey, baby girl. Sasa hebu kwanza nipigie story ya Jonte. Ah. Hebu fanya hivi. Kata tu simu kidogo tu na kunini na kupigia. Sasa Poa sana, uko poa?
Hi, ma'am. I'm good.
Unafanya nini hapa?
Ah, nimetulia tu.
Peke yako?
Mm.
Mbona? Kwani leo uko na fiancé na unanga mwachanangi?
Ah. Ah, si aliniambia anakuja kwako.
Ha?
Aliniambia anakuja kwako.
We, ukweli?
Why laughing?
Sijui, so obvious unaona siko na yeye, so si that one inakwambia La, ni sawa lakini siko na yeye sasa.
But she told me anakuja kwako.
Unaona niko peke yangu. Na obviously hajarudi kwa nyumba.
Hujamwacha kwako.
Nimwache kwangu akifanya nini? Kwangu.
Eh.
Lakini wewe naye like umekuwa tu blinded tu na love.
Aje sasa? Kwani
Unampenda, wewe dem akupendi.
Unajuaje?
Sasa ni beshte yangu surely, sinamjua vizuri.
Lakini mimi najua.
Akupendi.
Ah, ananipenda ya
Imagine, ha? Acha nikwambie, lakini okay, utamuuliza tu in a good way, usimuulize ati direct ati nimekuambia. Unajua ni beshte yangu. Na mimi nakusaidia. Je, wewe ni kijana mdogo utakufa na pressure. Unajua utakufa na pressure.
Unamaanisha?
Nakwambia, imagine ako na Jonte. Kuna bwana anaitwa Jonte.
Yo. Huyu demu wangu mmoja anajua
Sasa kwani tunaongelea mgani?
Ah, huyu hajai kuwa na boy.
Ako na Jonte. Sasa ungoje ni nini? Okay. Ukirudi hiyo makikuja, chukua hata simu yake, lakini usiseme nimekwambia. Sio ni mwanaume uko intelligent kidogo. Ako na Jonte. Ako na mwanaume anaitwa Kevo.
Ah.
Unaona?
Ah, sidhani.
Sasa surely huyu ni makupendi.
But aliniambia anakuja kwako.
Lakini hayuko kwangu. Ameenda muulize Jonte ni nani?
Ah, iwe kama kuna zako
Atakuwa aki muulize tu Jonte ni nani? Unaona mimi like design tu unapenda huo dem. Mimi ningekuwa hata mtu kama huyo.
Di bullshit member.
Singe cheat.
Toka hapo na hizo mambo zako bana.
Nakwambia ukweli.
Ah, nenda huko.
Utakufa na pressure.
Ah, ah, kwenda huko.
Kuja tu unipende.
Ai.
Mimi nakunini. Sasa huyu mwanaume na atakufa na pressure mi sasa nimeharibia beshte yangu. Najua tu ataenda kumwambia ni mimi ndio nimesema. Nimeharibia hata ni kama.